Na Mungu amekutendea nini kwenye hii semina ambayo tumeanza jana, leo ni siku ya pili? Hebu mshuhudie Mungu, nasemaje? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Monica Charles. Mimi nilikuwa naumwa kifua. Nilikuwa kimebana, muda mwingine nakuwa nasikia kifua kinauma sehemu hii hapa pamoja na huku kwa mgongo.
Kwa muda gani ulikuwa unaumwa? Kwa muda gani?
Hili tatizo limenichukua muda sana. Ila muda mwingine nakuwa linapungua linaacha.
Ehe. Umetumia dawa za hospitali
Nilikuwa natumia tu hizi rangi mbili.
200,000, ndio. Ehe, haya, ulipofika jana kwenye semina ambayo ya kuondoa mapando mabaya imekuwaje kwenye mwili wako?
Baada ya maombezi, kabla bado mnaomba, nikasikia kitu kikafanya paa kama kuachia kama ni.
Ndio. Hebu weka makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Kitu kikaachia.
Kwa hiyo uzima nilipokea jana huo, sio kama nilifika nyumbani, nilipokelea huko.
Alipokelea Mungu. Weka makofi mengi na vigelegele. Mwambie mwenzio na wewe ni zamu yako leo. Mwambie na wewe ni zamu yako leo. Na wewe leo utaponywa hapa hapa, ushuhuda utauleta kesho. Sema amina. Mungu akubariki. Nenda kakae. Karibu, karibu mama, karibu. Karibu. Ehe, jina lako nani?
Jina langu Elizabeth Jumanne.
Ehe, Elizabeth Jumanne. Wewe ulikuwa na shida ya nini?
Mimi nilikuwa na shida ya miguu.
Miguu imekusumbua miaka mingapi au muda gani hiyo miguu?
Sumbua tangia nina miaka 2, huu nilikuwa wa tatu.
Huu ni mwaka wa tatu anateseka na miguu.
Nahangaika na miguu.
Anahangaika na miguu. Lakini jana alipokuja kwenye semina ya kuondoa mapando mabaya, nini Mungu ambacho amekufanyia?
Yaani jana tangia hapo nikaanza kuona miguu yangu inakufa ganzi kabla sijatoka huko.
Ukaanza kuhisi hapa naona ugonjwa ndio unaongezeka sijui.
Nikaona sasa miguu inakufa ganzi, sijui kwa nini.
Ehe.
Nikiwa nikishika hivi sio kama ya kwangu.
Ehe.
Nikaona basi tu.
Basi tu.
Nilipoenda nyumbani kwenda kulala, nilipoamka nikaiona miguu afadhali.
Ehe.
Yaani nikaona kwamba siwezi nikakaa hapa, ngoja
Afadhali. Nikatulia kwa sababu Mungu amekutendea muujiza.
nimfuate.
Nimfuate. Na kweli leo alikuja asubuhi. Weka makofi na vigelegele. Leo alikuja pale nyumbani ambapo tunapumzika, akaona hapana, hivi naanza kupona hivi, ili siye ugonjwa ukarudi tena, acha nikimbie niende nikapate ulinzi zaidi. Sema amina. Na sasa hivi unajisikiaje miguu yako?
Sasa hivi tena tangu nilipotoka kule, nilipotoka tu kwako nikaenda kutembea huko, nilikuwa naenda mlima, nikaenda mlima mpaka nimerudi.
Ehe. Wakati ulikuwa huwezi kutembea, hamna maumivu tena, mpaka umerudi ni mzima. Weka makofi na vigelegele. Amina, amina, amina. Ona anapotembea. Mungu akubariki, ubarikiwe sana. Na nitakuombea leo, Mungu aendelee kukupa ulinzi zaidi. Na hapo kwa ugonjwa ambao kengine kanataka kuja, tunaenda kuondoa leo kwa jina la Yesu aliye. Amina. Mpe hapa karibu. Hata wewe utakapotendewa, ushuhuda unamwaibisha nani? Shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Magdalena Mashuganga.
Ehe, Magdalena karibu. Ulikuwa unateseka na nini?
Mimi nilikuwa na tatizo la kuumwa mgongo kila mara.
Mgongo ulikuwa unakuuma kila mara. Kwa muda gani?
Inashuka mpaka na hili shingo lote,
Mpaka shingo, mishipa ya shingo inakamata.
mpaka na mikono,
Mpaka na mikono yote ni mateso. Kwa muda gani?
yaani na muda kama miaka 4.
Miaka 4. Ona mtu anateseka miaka mingapi? Miaka 4. Lakini ulipofika jana kwenye semina mambo yamekuwa.
Kwa kweli jana nimefika hapa, yaani nikabarikiwa vizuri.
Ehe. Ukabarikiwa vizuri, umepona kabisa.
Sasa hivi jamani, najisikia amani.
Unajisikia amani kabisa, maumivu hakuna. Kila kitu kimechomoka kwenye mwili wako, hamna.
Mikono ilikuwa inalegea legea huko.
Ilikuwa inalegea mikono, lakini sasa hivi hamna. Umepokea uzima. Weka makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Jehova.
Mungu ni mwema sana, ameokoa watu wengi.
Mungu ni mwema. Ameokoa wengi na wewe pia leo amekuokoa. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Nenda kakae. Mungu atazidi kukutendea muujiza mkubwa. Sema.